Marko sura ya 10 mstari wa 46 anasema wakafika Yeriko. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu. Hebu sema mwombaji kipofu. Sema tena pamoja nami, mwombaji kipofu. Biblia imetumia maneno kwa makusudi. Haisemi omba omba kipofu. Inasema mwombaji kipofu. Watu waliokoka wanajua sana kuomba, alafu wanajua sana kuvunja kanuni. Wanategemea kwamba wanaweza wakavunja kanuni alafu wakalipia kule kuvunja kanuni kwa maombi. Maombi yana nafasi yake, kanuni zina nafasi yake. Yule mwombaji kipofu, mwombaji asiye na ufahamu, mwombaji asiyejua analopaswa kufanya, anasema alikuwa ameketi kando ya njia. Kilichopelekea huyu Bartimayo kuketi kando ya njia, Bartimayo kuketi kando ya njia, ni ile hali ya kuamini kwamba yeye anatakiwa tu kuwa ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia ile ambayo alikuwa ameketi kando, watu walikuwa wanapita katika hiyo njia na kufanya biashara na mji wa Yeriko. Kuna wafanyabiashara wanaingia wakileta biashara Yeriko. Amekaa Bartimayo pembeni. Kuna watu wanatoka Yeriko wanapika biashara sehemu nyingine, lakini yeye Bartimayo amekaa kando ya njia. Unapokuwa kipofu, maisha yatakutenga na yatakuweka kando ya njia. Watu wengine wanasonga mbele, njia hiyo hiyo ambayo inafikisha watu mahali, wewe umekaa kando yake. Kwa nini? Upofu. Huoni, mtazamo wako haujakaa vizuri. Umeamua kwamba utajinyima kitu fulani, maarifa fulani. Yale maarifa unayojinyima yanakunyima fursa. Kwa sababu kuona fursa nayo inahitaji maarifa. Maarifa yanakusaidia kuona fursa. Na maarifa lazima uendelee kuyaingiza ndani yako, yaingize ndani yako ili yafungue macho yako uweze kuona. Watu wengi wako kando ya njia, wengi wako kando ya njia kwa sababu moja tu, upofu. Iko kama maisha yamewatenga. Wewe hustahili kusafiri kwenda mahali, wewe hustahili kusogea kwenda mahali, wewe hustahili kufanikiwa, wewe hustahili kustawi, wewe hustahili kupata kazi, wewe hustahili kusogea kimasomo. Unakaa kando ya njia kwa sababu ya upofu. Na upofu tunachagua. Upofu wa fikra ni kitu ambacho sisi wenyewe tunakichagua. Sisi wenyewe tunakichagua. Bartimayo mwana wa Timayo, Bwana Yesu asifiwe, alikaa kando ya njia kwa sababu ya upofu. Alipoanza kumwita Yesu, sio kwamba Yesu alikuwa hamsikii, lakini Yesu alisogea ili kwanza amtoe kwenye kukaa pale kando ya njia. Yesu angeweza kusimama pale pale alipokuwepo, lakini Yesu alisogea. Alisogea akaenda mbali kidogo, ndipo akasimama, alafu akasema mwiteni aje. Wewe hutaki kutoka hapo ulipokaa, lakini unataka maisha yako yabadilike. Hayawezi yakabadilika hapo ulipokaa. Lazima utoke hapo ulipokaa. Yesu hatakutana na wewe pale ulipokaa. Yesu atasogea mbele ili ile kukuita tu akusaidia, tayari umesogea hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasimama akasema mwiteni aje. Bartimayo aliposikia anaitwa, akatupa kando vazi lake la upofu, akaenda kwa Yesu. Alifikaje kwa Yesu? Alifikaje pale mbele? Watu wale wale waliomzuia asipige kelele wakamsaidia afike. Afu Yesu akafungua macho yake. Alipofungua macho yake, Biblia inatuambia huwezi ukamkuta tena Bartimayo kando ya njia. Kama kuna mahali umekwama, kama kuna mahali husogei, sababu ni moja tu, Kuna upofu unaokukwamisha. Kuna upofu unakukwamisha. Shetani hana nguvu ya kukukwamisha. Anaweza akakukwamisha kwa sababu ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona utatoka hapo ulipo. Kwa Yesu alichomsaidia Bartimayo, alimsaidia Bartimayo apate kuona. Watu waliokuwa wanapita na hela pale kando ya njia, Bartimayo aliwaomba hela. Aliposikia ni Yesu anapita, hakumwomba Yesu hela. Aliomba msaada mkubwa kuliko hela, akasema ninaomba unisaidie nipate kuona. Akaona, story yake ikabadilika. Story yako inaweza ikabadilika kama tu ukiona. Inawezekana katika maisha kuna hatua umesogea, lakini kuna hatua kubwa zaidi unaweza ukasogea. Na namna ya kusogea hatua kubwa zaidi, lazima uone tofauti na unavyoona sasa. Tofauti na unavyoona sasa. Kiwango cha kuona kwako kiinuliwe, kiwango cha maisha yako kitainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine kuona kunahitaji msaada. Kunahitaji msaada wa kufuatilia. Unajua kuna kitu hicho tunacho sana katika makanisa ya kinabii. Tunasema I connect, I connect. Una connect, unasoma. That is how to connect with knowledge iliyokuzidi. Sio una connect kwani wewe ni USB. Hakikisha unasoma. Unasoma. Kama kuna kitu anacho Paul ambacho wewe unatamani kuwa nacho, usiseme Paul niwekee mkono. Hata akuwekee mkono vipi haikusaidii. Usiseme na connect naye. Kuna maarifa ambayo yamemfikisha hapo alipo, ukiyapata na wewe utafika pia. Kwa hiyo unataka kuconnect na watu, connect na maarifa aliyobeba yaliyowafikisha hapo. Yatabadilisha namna unavyoona, yakibadilisha namna unavyoona yatabadilisha mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tumebaki tu I connect, I connect. Tumekuwa vichawi, tumekuwa vishirikina. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu anacho mtu ambacho unakitamani. Unaweza usipate kile alichonacho kwa sababu kile ni chake, lakini unaweza ukajifunza funguo ambazo zinamfanya atembee kwenye alichonacho. Alafu ukianza kuzitumia zile funguo na wewe ukaanza kutembea katika jambo hilo pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana leo umekwama. Sikia, kuna watu pia walishawahi kukwama. Hapo hapo ulipokwama wewe wakatoka. Tafuta taarifa zao, walitokaje pale walipokwama. Tumia hizo taarifa kujikwamua na wewe pia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo, miaka nenda rudi, maisha yatakubagua, yatakuweka kando ya njia. Watu wengine wanapita wanafanikiwa, wewe umekaa tu kando ya njia. Saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini. Watu wanaenda tu wanafanikiwa. Toka kando ya njia hapo. Kwani usimulize hivi nyie mnaenda wapi? Kwa sababu ilipopita zogo, Bartimayo akauliza kuna nini? Akaambia Yesu anapita. Hey, akaanza kuita. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka hapo ulipo kwa sababu ya namna unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umesikia nini na imeweka hasira gani ndani yako. Zungumza na Mungu sawa na kile ambacho umesikia. Kuna sehemu ya kwanza, tuna sehemu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwenye hii sehemu ya kuona hii, tutapiga msumari hapo mpaka watu wafunguke. Na kama kuna watu ambao walishawahi kulaani vifaa vya kisasa vya mawasiliano, unasema mimi kitochi kinanitosha, futa hayo maneno leo. Kwa sababu hupati vifaa vya mawasiliano si kwa sababu huna hela, ulilaani we mwenyewe usivipate. Unasema kitochi kinanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Futa haya maneno kabisa, futa, futa. Hakikisha una uwezo wa kupata taarifa. Kuna watu wanaofanya unachofanya, kuna watu wanaofanya unachotamani kufanya, wako kwenye jumuiya ya kimataifa mtandaoni. Unaweza ukaingia huko ukaanza kupata taarifa za kubadilisha mahali ulipo, ukaenda mahali palipo bora zaidi kuliko hapo ulipo.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka kadhaa iliyopita Haruni, niliposema sitaki simu ambayo haina mawasiliano ya mtandao, siku hiyo hiyo zilikosa kujua nyumba yangu iko wapi, zilikosa kujua mimi mwenyewe yuko wapi. Lakini kwa mradi unatafuta injili ya kusema unajua kitochi poa bana, inakaa na chaji muda mrefu, shauri yako. Wewe unataka kukaa na chaji au unataka kusogea katika maisha? Bwana Yesu apewe sifa. Sema na Mungu pale ulipo.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.